أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61, tunazungumza au tunaishi na khalifa watatu wa Kiislamu Uthman ibn Affan, na leo tunaingia katika al-mabhathu thalith, sehemu ya tatu katika historia fupi ya Uthman ibn Affan katika maisha yake hapa duniani kama kiongozi. Anasema ahammul ahdath fi khilafati Uthman, ahammul ahdathi fi khilafati Uthman, matukio makuu katika uongozi na ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, laqad kana ahadu Uthman mali'an bil futuhat, hakika ilikuwa zama za Uthman ibn Affan zimejaa ukombozi mkubwa sana. Yani anakusudia makhalifa wote waliotangulia, khalifa pekee ambaye alifanya futuhat kubwa, yani amefanya kombozi na utanuzi wa wigo wa Uislamu katika sehemu kubwa, basi ni katika uongozi wa Uthman ibn Affan. Actually wakati wa Sayyidina Ali, tutaona mbele, palizuka fitna kubwa sana ambayo ilianza kwa Uthmani na ambaye ilijikita sana katika vita vya ndani. Lakini Uthman ibn Affan alikuwa akiendeleza zile hatua ambazo zimefanywa na watangulizi wake Bakari wa Umar. Kwa katika uongozi wake amefanya kazi kubwa sana sana ya kutanua wigo katika dunia hii ya Uislamu, kuziingiza nchi nyingi katika Uislamu katika wakati wake. Uthman ibn Muhammad al-Khamis, Allah muhifadhi, anatueleza katika kitabu chake hichi, laqad kana ahdu Uthmana mali'an bil futuhati, kwa hakika ilikuwa zama za Uthman ibn Affan zimejaa sana na kombozi. Ruqatul Islami, wigo wa Uislamu kwa ni mkubwa sana wakati wa Uthman ibn Affan. Wastamarat limudat asharat a'wami, na hali hii iliendelea kwa muda wa miaka 10.
Wakanat min ajalli sanawati, kwa kweli miaka hii 10 ilikuwa ni miongoni mwa miaka mitukufu sana yenye hadhi kubwa sana katika Uislamu. Watamma khilala hadhihi sanawati, na kulitimia kupitia miaka hii ya Uthman ibn Affan alikaa madarakani mwake, nashru bisati ad-dawlat islamia, kulitimia kuenea kwa wigo wa dola ya Kiislamu, kulitimia nashru bisati dawlati islamia, kuenea kwa kiasi kubwa sana eneo kubwa la dola ya Kiislamu kutanuka. Watamma khilala hadhihi sanawati, na ilitimia kupitia miaka hii ya utawala wa Uthman ibn Affan nashru bisati ad-dawlati islamia, kuenea kwa wigo mkubwa wa dola ya Kiislamu. Fafiha ghaza Muawiya Qubrasa, wafiha, na ndani ya miaka hiyo 10 ghaza Muawiya, alipambana na kuweza kupigana vita Muawiya radhiallahu ta'ala anhu Qubrusa, katika mji wa Qubrusa ambao ulikuwa ni kisiwa, alifikia hiyo. Wakana Umaru, na alikuwa Umar radhiallahu ta'ala anhu qad manaa alghazwa an tariqi albahri. Umar alikuwa amemzuia huyo Muawiya ibn Abi Sufyan, nani Muawiya kupambana, akwenda kwenye bahari kupigana, alimzuia. Lakini Uthman ibn Affan wakati wake akamruhusu Muawiya kwenda kupambana katika njia ya bahari katika kisiwa hicho. Wa adhna Uthman bihi, lakini Uthman ibn Affan akamruhusu Muawiya ibn Abi Sufyan kupambana kupitia bahari. Wa futihat Azerbaijan, na kupitia ruhusa hiyo miji tofauti ya kisiwa ikafunguliwa ikiwemo Azerbaijan wa Armenia wa Kabul wa Sijistan wa ghairuha kathir, na miji mingi sana ambayo ilikuwa zaidi ni visiwa. Basi alifika umo katika utawala wa Uthmani kuikomboa miji hiyo. Wa fi khilafatihi, na katika uongozi wake Uthman ibn Affan, kanat alghazwatu alazima dhatu sawari, vita yake kubwa alipambana ilihitaji nguvu kubwa, akili kubwa, basi ni vita iliitwa dhatu sawari. Vita hii tutaona mbele kidogo, lakini ilikuwa ni vita kubwa sana ambaye yeye ndio mtu wa mwanzo kupambana vita kupitia bahari. Na kama kawaida unafahamu, kawaida Waarabu huita kitu kwa mujibu wa mazingira. Sawari ni jamu ya swaria. Aswaria ni kile kiguzo ambacho kinakuwa kwenye meli, halafu tanga huwa linafungiwa katika eneo hilo, basi inaitwa swaria. So kwa sababu vita hiyo ilikuwa inatumia bahari, kwa hiyo safina au majahazi ndio yalikuwa yakitumika katika kupambana na wale maadui, basi ilikuwa wanaotekwa, wanaokamatwa, wanafungwa kwenye viguzo hivyo, wanaburutwa kwenye hizo ya majahazi, inaitwa dhatu sawari. Kwa hiyo katika vita ambayo ni maarufu na ni kubwa, ilihitaji nguvu kubwa, akili kubwa, basi ambayo Uthman kapambana naye ni vita hii iliitwa dhatu sawari. Wa akbaru tawassu'i lilislami fi ahdi al-khilafati ar-rashida kana fi ahdi Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema eneo kubwa la Uislamu kupatikana basi ilikuwa katika zama za khilafa rashida, katika uongozi wa kiutume, uongozi yani katika utawala ulikuwa uliongoka. Khilafa rashida maanake ni utawala ambao unaridhiwa na Allah tabaraka wa taala, na ulikuwa katika zama za Uthman ibn Affan. Tawasuli kubwa katika khilafa rashida.
Kipindi cha mama khalifa. Kwa hivyo khalifa mwenyewe muhusika alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Faqad qama Uthman bitawsi'ati al-Masjid an-Nabawi wal Masjid al-Haram. Uthman ibn Affan mbali na kuingiza miji mingi katika Uislamu, lakini pia alifanya kazi kubwa ya kutanua msikiti wa Mtume pale Madina, na pia lakini pia kutanua Masjid al-Haram kule Maka. Kazi hii ilifanyika katika zama za Uthman ibn Affan. Mbali na wigo mkubwa wa dunia kuingia kwenye Uislamu, lakini pia alifanya kazi kubwa ya kutanua Masjid Nabawi pale Madina na kutanua Masjid al-Harami pale Maka. Kazi hiyo ilifanyika ndani ya uongozi wa Uthman ibn Affan. Ghazwatu Ifriqiya sana 27 Hijri, mwaka wa 27 Hijria, Uthman ibn Affan alifanikiwa kufika Afrika na kuweza kuikomboa miji mingi sana. Ingawa Omar wakati wake alifika mpaka Masri, lakini sasa aliyefanya wigo mkubwa wa ukombozi wa Afrika ni Uthman ibn Affan katika wakati wake. Anasema amara Uthman ibn Affan Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhi, alimpa amri, maelekezo Uthman ibn Affan Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhi an yaghzua bilad Afrikia, alimpa amri ende akafanye conquest, akafungue miji ya Afrika. Fa idha iftatahaha Allahu alayhi, Allah tabaraka wa taala ikiwa ataifungua miji hiyo, ataikomboa miji hiyo kupitia yeye kama ni sababu, falahu khumsul khumsi min alghanima nafla, yeye atapata zawadi ya tano ya fungu la tano katika mafungu matano katika mali ya ghanima ya ngawira, atapata yeye zawadi hiyo. Anaidiwa mambo hayo Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi afanye kazi hiyo. Kwa hiyo kama ninavyozungumza kwamba ujira kwa mtu kwa juhudi anayefanya, ukamwahidi kumpa ujira, bwana wewe, kutokana na mazingira yako sisi tutakusaidia kiasi kadhaa, lakini dumu na adhana katika msikiti huu, au kaa imamu katika msikiti kwa muda wote, sisi tutakuwa tayari kutoa hichi kusaidia katika maisha yako. Vitu hivyo havizuiliki katika Uislamu, havimzuii mtu kuwa na ikhlas, kwa sababu ibada hili si lazima kuwa na ikhlas. Hata kama kuna zawadi umeahidiwa, lakini ikhlas. Na wewe Allah amekuahidi pepo, lakini ameahidi moto kwa atakaye kwenda kinyume, lakini ufanyaji wako unatakiwa ufanye kwa ajili ya Allah, una ikhlas, utaraji radhi zake Allah tabaraka wa taala. Pepo ni zawadi tu kwa Allah kwetu sisi, lakini kwanza ufanye kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo kadha mwanadamu katika principle ambazo mtu akiwa kiongozi kuzifanya, basi mtu kumpa zawadi fulani au kumwandalia kitu fulani kwa juhudi anaifanya si kosa, ni sahihi, lakini haizui ikhlas. Na mtu mhusika anayejitahidi kuwa na ikhlas katika lile, isifike pahala ile ikamzuia kuwa na ikhlas, ikawa yeye ni zaidi kile kitu kuliko ikhlas, atakuwa amekula hasara kubwa sana. Kwa alimwahidi hivi Uthman ibn Affan huyu Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi, fasara ilaiha fi 10,000, akaenda huyu bwana Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi akiwa na jeshi la watu 10,000. Fafatahaha sahlaha wa jabalaha wa dakhala ahluha fil islam, akaifungua hiyo Afrika katika maeneo tofauti yaliyokuwa katika maeneo ya tambarare, yani eneo la wazi na kwenye milima huko, Akaweza kufanya conquest katika maeneo hayo. Wadakhala ahluha fil islami, watu wake katika maeneo hayo wakaingia katika Uislamu. Wa akhadha Abdullah ibn Sa'di khums al-khumsi min al-ghanima, Abdullah akachukua fungu la tano katika fungu la tano katika mali ya ngawira. Wa ba'atha bi arba'ati akhmisihi ila Uthman. Kwa hiyo mafungu manne katika matano akachukua la tano, manne akayapeleka kwa Uthman ibn Affan. Wa ba'atha bi arba'ati akhmisa, nne katika yale mafungu matano akampelekea Uthman ibn Affan. Wa qassama arba'ata akhmas al-ghanima baina jaish, akagawa mafungu manne katika matano ya ngawira baina majeshi. Fa aswaba alfarisa 3000, akapata wale mashujaa 3000, yani kwa pesa ya hesabu leo tunasema ni 3000. Alfu lahu, 1000 ilikuwa ni yake yeye, wa alfani lilfarsihi, na 2000 kwa sababu ya farasi wake. Wa aswaba arrahila alfun, arrajila alfun, na wale alikuwa anakwenda kwa miguu akapata 1000. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Uthman ibn Affan na ahadi aliyotoa kwa bwana Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarhi, na yeye akatekeleza kama vile alivyoelekezwa na akapata kama vile ambavyo Uthman ibn Affan alikuwa ameahidi kupata na akaweza kumpa. Kwa hiyo miji ya Afrika mingi ilikombolewa katika wakati wake, na mkombozi mkubwa aliyetumwa kufanya kazi na akafanikisha kwa kiwango kikubwa ni Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarhi. Huyu ni maarufu sana katika tarehe ya Kiislamu, aliyekomboa miji mingi sana katika Afrika. Waqa'atu Jarjira wal Barbir, tukio la Jarjir na Barbir pamoja na Waislamu mwaka wa 27 Hijiria. Mwaka huo Jarjir huyu ni kiongozi, ni mfalme, ama awa albarbar ni watu hawa ambao asili yao ni Asia huko, lakini ni majitu ambao wanajulikana katika tarehe, ambao hawakuwa wazungu, ni watu weusi sana, ambao walikuja wakakaa katika kaskazini mwa Afrika. Ni watu wanaosifika kwa mabavu na nguvu sana. Walikuwa na majitu wenye nguvu, na wakati mwingine wewe unaweza kuwa una silaha una upanga, lakini mwenzako hana chochote, lakini akapambana na wewe na akakushinda kwa nguvu. Na walikuwa naye wao, walikuwa na miili mikubwa, wana mabavu makubwa sana, anaweza akakutafuna sekunde tu akumaliza. Sasa hawa alikumbana nao katika Afrika ya Kaskazini mwaka wa 27 Hijiria. Anasema lamma qasada almuslimuna wa hum 20,000 Ifriqiya, walipokusudia Waislamu huko Afrika, maanake kuelekea Afrika, na wao wakiwa idadi yao ni 20,000. Wa alaihim Abdullah ibn Abi Sarhi, na akiwemo katika kundi hilo Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhi. Wa fi jaishihi Abdullah ibn Umar, na katika jeshi lake alikuwa Abdullah ibn Umar. Wa Abdullah ibn Zubairi, na alikuwa katika jeshi hilo Abdullah ibn Zubairi alikuwemo. Samada ilaihim malikul barbar Jarjir fi 20 wa mi'ati alfin. Sasa aliwakusudia hao Waislamu ambao wamekuwa kiwango chao ni 20,000. Huyu mfalme wa Albarbir ambaye alikuwa ni kiongozi wa jamaa wa Barbara ambaye ni Jarjir, fi 20 wa mi'ati alfin, yeye akiwa na jeshi la watu 120,000, lakini wale wakiwa 20,000. Waqila 200,000, wanasema walikuwa ni 200,000, sio 120,000, walikuwa ni 200,000. Falamma taraa aljam'an, wakati sasa yalipokutana makundi haya mawili, Kundi la Waislamu lenye idadi ya watu 20 likiongozwa Abdullah ibn Abi Sarhi, na kundi la hawa makufari likiongozwa na mfalme anaitwa Jarjir, idadi ya watu 120,000 au 200,000 wanasema inasemekana. Sasa amara jaishahu fa ahata bilmuslimina halatan. Huyu bwana Jarjir aliliamrisha jeshi lake, fa ahatu bilmuslimin, jeshi hilo likawazunguka Waislamu halatan. Hala mafulu mutlaq ya kitendo ahata, kila kona kwazunguka, waliozunguka kiasi cha kuziba mianya yote wakiwa katikati. Fawaqafa almuslimuna fi mawqifin, Waislamu wakasimama katika msimamo ambao lam yura ashna minhu, haukuonekana kwamba wapo katika yani msimamo, yani wakasimama katika msimamo ambao lam yura ashna minhu, hapakupata kuonekana katika mazingira ambayo yalikuwa ni mabaya zaidi ni hayo. Katika mapambano yote yaliyopita huko nyuma hapakuonekana mazingira magumu zaidi na mabaya zaidi ambayo Waislamu walikuwa nayo zaidi ya mazingira haya. Jamaa na jeshi la watu 200,000 amewazunguka Waislamu wakiwa katika katikati, wamezungukwa hawana pa kupenya. Fawaqafa almuslimuna fi mawqifin lam yura ashna'a minhu, Waislamu wakakaa katika mazingira ambayo haikuonekana, hapa hajapata kuonekana hatari, ubaya wa mazingira ambayo walikuwa nayo zaidi mazingira hayo. Wala akhwafa alaihim minhu, wala mazingira ambayo yanatisha zaidi kuliko mazingira hayo. Yalikuwa ni mazingira hatari sana. Sasa nini ambacho huyu kiongozi mkuu wa Waislamu Abdullah akifanya na akiwa chini na wasaidizi wake kina Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, ilikuwaje? Anasema kala Abdullah ibn Zubair, anasema Abdullah ibn Zubair, fanadhartu ila malik Jarjira, nikamwangalia huyu mfalme Jarjir, min warai sufufi, nyuma ya safu, wa huwa rakibun ala birdhaun, hali ya kwa yeye amempanda huyo farasi ambaye hakuwa farasi wa Kiarabu. Birdhaun ni farasi asio wa Kiarabu, farasi ambayo si farasi ambayo katika bara Arabu. Wajariyatani tudhillanihi birishi tawawis, na vigori wawili vijana kike viwili vya kike, vibinti vyari viwili, tudhillanihi, vikiwa vimemfunika kivuli yule bwana, birishi tawawis, kwa manyoya ya tausi. Tawawis jamu taus. Fadhahabtu ila Abdullah ibn Sadi ibn Abi Sarj, mimi nilivyoona hali hiyo nikaondoka nikaenda kwa Abdullah ibn Sadi ibn Abi Sarhi, nikamwendea. Fasaltuhu, nikamuuliza au nikamtaka, nikamuomba an yabatha ma'i man yahmi dhahri, atume baadhi ya ujumbe uje pamoja na mimi ambao utakaohami mgongo wangu. Fa aqsida almalik, nakusudia huyo mfalme. Fajahaza ma'i jama'atan min ashuja'an, akanikusanyia mimi kundi la majasiri ya mashujaa. Fajahaza ma'i, akaandaa pamoja na mimi jamaatan min ashujaan, kundi la mashujaa. Shujaan jamu ya shujau mmoja, shujaani wawili, shujaanun ni mashujaa wengi. Kwa hiyo akaandaa pamoja na mimi Kundi la mashujaa. Qala, akasema, fa amara bihim, akawaamrisha wao, famahau dhahri, wakaufuta mgongo wangu. Na mgongo huo unakusudia ni Malik Jarjir. Wa dhahabtu, nikaenda, hata kharaktu sufufa ilaihi, mpaka nikazitoboa toboa zile safu zao kwake. Wahum yadhunnuna, na wao wakidhani, anni fi risalatin ila almalki, kwamba mimi na ujumbe maalum nampelekea mfalme, wakidhani hivyo. Subhanallah, wao wanataraji mimi na ujumbe maalum nampelekea yule mfalme. Falamma iqtarabtu minhu, zama nilipokaribia kwake yeye sasa, ahassa minni sharra, yule bwana zilimjia hisia kwamba kwangu mimi kuna shari. Fafarra, yule bwana akakimbia, ala birdhaunihi, akakimbia akiwa juu ya farasi wake yule asio wa Kiarabu. Subhanallah. Waislamu, kundi la watu 200,000 na jeshi la Waislamu 100,000, sorry 20,000, sio 100,000, 20,000 au ni 200,000. Hali ilivyojitokeza hiyo, Abdullah bin Zubairi alipotazama ile hali, akaitazama, akaenda kwa Abdullah ambaye ni kiongozi wa mkuu alitumwa, kamanda mkuu ni yeye, akamshauri, naomba nitayarishie yule atakaye pamoja na mimi, atakayefuta, atakayehami mgongo wangu, mimi nakusudia kwenda kwa mfalme. Kweli Abdullah alimfahamu rai yake ile, akamtayarishia kundi la watu mashujaa pamoja na yeye, na yeye akawa anazikata kata safu, anaelekea kumfuata yule mfalme pale alipo. Wale wakajua kwamba huyu anakwenda kwa mfalme, kuna risala maalum anaipeleka kwake. Kwa hiyo wanajeshi hawa akawa kama wanatazama tu ile hali, yani ni kiasi gani wenzetu walivyokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Anakwenda katika mazingira magumu kama yale, hana hofu yoyote zaidi ya Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho Allah akamwondoshia hofu. Anapita kwenye safu, anakata safu, anakwenda na maadui wako dhidi ya wao, kiongozi yupo kwa ajili ya hao Waislamu kuwapiga, lakini wao wanafanya hivyo, wanakwenda. Ndugu zangu, tunaambiwa ndani ya Qur'ani, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Maadui kawaida yao mnapofikwa na neema kwao ni kero na ni maudhi makubwa sana, hawakubali, wanafanya kila njia kuondosha neema hiyo. Lakini mnapofikwa na matatizo, balaa, mashaka, yafurahu biha, kwao ni neema kubwa, wanafurahi sana. Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu, iwapo nyinyi mtasubiri. Asabru ala taati llahi, asabru ala tarki almaasi, kusubiri kwa kumtii Allah, timizeni wajibu wenu, lakini subira kuacha maasi. Asabru ala aqdari llahi, kusubiri katika kadari ya Allah. Asabru ala adha ghairika, kusubiri maudhi ya mwenzio. Nyinyi kwa nyinyi mstahimiliane. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Enyi mlioamini, isbiru, kweni na subira, warabitu, na kweni imara. Isbiru wasabiru warabitu, subiri wasabiru, nyinyi kwa nyinyi mstahimiliane jamani.
Warabitu, na kuweni imara. Wattaqullaha, mwogopeni Allah, la'allakum tuflihuna, mtafanikiwa. Kwa hiyo ukisikia wa in tasbiru, ikiwapo mtasubiri, asabru ala taati llahi, asabru ala tarki almaasi, asabru ala aqdari llahi subhanahu wa ta'ala, asabru ala adha ghairika, kusubiri adha ya mwenzio, kusubiri mitihani ya Mola. Huu mtihani Allah ameshatujalia sisi Waislamu, hatuwezi dini ya Allah kuiacha, tu kwa ajili yake Allah, mkafight, mkawa tayari kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa in tasbiru wa tattaqu, na mkamcha Allah tabaraka wa taala, mkayafanya yale kwa ajili yake yeye, si kwa sababu ya tamaa ya dunia, si kwa sababu ya kutengeneza hadhi yako au utu wako, heshima yako, umefanya yale kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakika vitimbi vyao havitokudhuruni kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwani Allah tabaraka wa taala wanayafanya anayajua in and out, hajafanya anajulikana, seuzi akiwa anafanya. Hofu yenu nini? Uislamu kwa ajili ya Allah. Wingi watu hawatishi. Unajua wale ni viumbe, sisi ni viumbe tunayemuumba, kwa ajili ya muumba sisi, wao kwa ajili ya dunia yao. Kwa nini sisi tuogope wale ambao dunia? Hata siku moja. Muislamu lazima atishe pote anapokuwepo. Ukiwa na Muislamu hatishi, bali yeye ndo anatishwa na akatishika, ana kasoro kubwa sana, na ajirekebishe, na akifa na hali hiyo ni hatari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule bwana mfalme akahisi kwamba kwangu mimi kuna shari inamuelekea, fafarra ala birdhaunihi, akakimbia na farasi wake huyo. Falahiktuhu, mimi nikamuwai haraka sana. Faqata'tuhu, fata'antuhu birumhi, nikamchoma na mkuki wangu. Fata'antuhu birumhi, nikamchoma na mkuki wangu. Wadafaftu alayhi bisayfi, na nikamwangamiza nikamuua kwa upanga wangu. Wadafaftu alayhi bisayfi, mimi sasa nikamwangamiza kwa maana nikamuua kwa upanga wangu. Wa akhadhtu ra'sahu, na nikachukua bichwa lake. Fanasabtuhu ala ra'si rumhi, bichwa lile nikaliweka kwenye mkuki, kwenye nchi ya mkuki wangu. Wakabbartu, na nikatoa takbira, Allahu akbar. Falamma raa dhalika albarbaru, wale barbar wale walipoona hali hiyo, faraku, haraka sana, wakahofu, wakajenga hofu kubwa. Wafarru, na wakakimbia. Walijenga hofu na wakakimbia. Kafirari alqata, mkimbio wao waliokimbia ni sawa wanavyokimbia ndege. Unapofika pala ghafla moja ukakuona ndege wale, ndege wadogo wadogo wale wamekaa kwa wingi, ukisogea tu wanapo basi mkimbio kama kwa spidi kubwa wakakimbia kama wanavyokimbia ndege wale wadogo wale. Qatwa ni ndege wadogo wale, wakimbia kwa mkimbio huo. Wa atbahumul muslimuna, Waislamu wakawafuata. Yaktuluna, wanawaua, wayaasiruna, na wengine wanawateka kwa mujibu wa hali yao. Faghanimu ghanaima jamma, kweli wakapata ngawira nyingi sana. Faghanimu ghanaima jamma, wakapata ngawira nyingi. Wa amwalan kathira, na mali nyingi sana wakapata katika maeneo hayo. Wasabaiyan adhima, na wakatoka na watu walioteka ni wengi sana. Wadhalika bibaladin, na hiyo katika mji yuqalu lahu Subaitila, mji unaitwa Subaitila, ndio mji ambao walioteka watu kwa wingi na walichukua gawira nyingi sana. Ala yaumaini min alqarwa ala yaumaini min alqairawani, na siku mbili kupitia mji mwingine ambao unaitwa Kairawani.
Katika miji hiyo. Fakana hadha awwala mawqifin ishtuhira fihi amru Abdullah ibn Zubairi radhiyallahu ta'ala anhu warda. Na hii ndio ilikuwa, haya ndio ilikuwa ni mazingira ya mwanzo ambayo kwa mazingira hayo amepata umaarufu mkubwa sana Abdullah ibn Zubair. Ishtuhira fihi amru Abdullah ibn Zubairi. Hatari sana, ni jasiri wa kiasi gani aliweza kupita katika maeneo ya hatari bila hofu yoyote. Shekhe, kawaida, man khafa Allaha, yeyote ambaye anamwogopa hasa Allah, khafahu kullu shay'in, yeye ataogopwa na kila kitu. Yeyote ambaye hapa duniani anaishi anamhofu Allah, basi na wengi viumbe wa Allah watamwogopa yeye, watishika na yeye. Kila mmoja atakuwa anajenga hofu, ajitia ujasiri, kile hofu anaye kwa yule mtu. Amma man lam yakhafillah, asiyemogopa Allah, khafa kulla shay, yeye ataogopa kila kitu, atakiogopa kila kitu kilichopelekea atakiogopa. Hata mjusi basi ataogopa. Apiti hapo basi kwa ghafla moja, basi roho itamdunda, atakuwa na hofu kubwa sana, kwa sababu hana hofu na Mola, ana hofu na viumbe. Kwa Abdullah ibn Zubairi alipenya na kupita katika safu za watu ambao wamekaa wamekamilika, mpaka anafika karibia na ule mfalme. Mfalme alipoona tu akahisi shari, akaanza kukimbia. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, hukurembea uliporembea, Allah ndiye aliyerembea, sio wewe. Ndugu zangu katika imani, nahnu ahli almuslimina fi hadhihi dunya, katika ulimwengu huu, ma'al kufari kama zilati alqufli bil miftah. Sisi hapa duniani na makafiri ni sawa sawa na kufuli na funguo yake. Tazama, wewe umeloki ule mlango kufuli, umetoka na funguo yako, ukaenda ukatia ufunguo kwenye kufuli, ukafungua. Swala ambalo nikuulize nawe jiulize, ile kufuli kaifungua nani? Funguo iliyofungua umefungua wewe? Umefungua wewe au funguo? Kama ni funguo iweke basi, afu toka iachie, itafungua? Haiwezi. Ila wewe ndio uliohariki ile funguo, ikawa ni sababu ya mlango kufunguka. Na mimi na wewe hapa duniani, wewe si lolote, waraaka Allah yuharikuka, Allah ndiye anayetoa ushindi kufungulia. Wewe kazi yako ni kutaharaki tu, ni kutengeneza sababu tu, lakini Allah ndo analeta ushindi, hakuna mwingine. Sisi tu hatuko sawa kama inavyotaka dini. Tazama hawa walivyokuwa sawa kama dini ilivyotaka, ilikuwaje mbele ya watu wanaotisha, maadui wazito kama hao, ilikuwaje? Tukio nyingine la tatu ni Dhatu Sawari, vita hivyo vitwa Dhatu Sawari, mwaka 31 Hijri, mwaka wa 31. Anasema jamaa Konstantin ibn Hirakla Ar-Rum. Konstantin ni katika watawala wa Rome. Wakati huo dunia imekumbwa na pande mbili kubwa, Furs na Rome, kambi kubwa mbili hizo. Kwa hiyo jamaa Konstantinu ibn Hirakla Arruma alikusanya Waromi wa maahum albarbar, na akaingiza jeshi lake hawa jamaa barbar mijitu hii, liqitali Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarhi, kwa ajili ya kupambana na huyu Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarhi.
ambaye tayari bado anaendelea na kazi. Wasaru ila almuslimina, wakaenda kwa Waislamu, fi jam'in lam yura mithlu, wakiwa na kikosi na kundi halionekana mfano wake, kikundi kikosi kubwa sana. Islamu, mjiulize, kila tunaposoma tarehe ya hao watu tunaona jinsi walivyokuwa maadui dhidi yao, yani hapa mithiliki, lakini kwa ushindi wanashinda kwa ushindi mkubwa na wa spidi, kwa muda mfupi sana Waislamu wanashinda. Unapata ibra gani Muislamu wewe? Laqad kana fi qasasihim ibratu liulil albabi, imekuwa katika visimulizi zao ni mazingatio makubwa sana kwa watu wenye akili, wasio kwa ujinga. Na wallahi Muislamu, unapoisoma Qur'ani ndani yake unakumbana na taarifa sahihi za kimiujiza za Allah katika ulimwengu na zijazo ambazo hujaziona, lakini pia unakumbana na hoja yakinifu kwamba Allah ni kweli yupo na ni mmoja na hana mwenza, lakini pia unaongeza maarifa makubwa ya uthibitisho huo kupitia historia ya mitume wake wote kwa ujumla. Tatizo letu sisi, Qurani hatusomi, na tukisoma tusoma kama nyimbo, hatujifunzi chochote kupitia historia ya mitume katika ulimwengu huu. Kundi lilikuwa likubwa sana. Wakad kharaju fi 500 markabin, wametoka, ile ilikuwa ni 200,000. Sasa hapa 500 markabin, wakiwa na vipando, yani wanyama wale 500. 500. Wakasadu Abdullah ibn Abi Sarhi, wakamkusudia Abdullah ibn Abi Sarhi fi ashabihi bi biladi al-Maghribi, na watu wake katika miji ya Maghribi. Kwa hiyo hawa waliotumia walbarbar walikuwa kaskazini huko mwa Afrika, wakaongeza katika jeshi la wao Maghribi, Morocco kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza, katika nchi ya Morocco, miji ya Morocco. Falamma taraa aljam'ani, yalipokumbana na kuonana yani makundi mawili, kundi la hawa na kundi la hawa. Bata rum yusallabun, Warumi walilala siku hiyo hali ya kuwa wakisulubiwa, yusallibuna, wao wakisulubu, wakitafuta njia gani ya kuweza kuwamaliza hawa, na wakiuaua kafara hizo. Wabata almuslimuna yusalluna, lakini Waislamu wakawa usiku wote wanaopitisha kwa kuswali na kuomba sana. Hawa nyama za watu, nyama za viumbe hawa, wao wanamuomba Allah, wanasoma, wanafanya ibada wa kuswali, wayaqrauna alqur'ana, na wanasoma Qur'ani sana. Falamma asbahu, kulipambazuka asubuhi sasa, safa Abdullah ibn Abi Sarhi ashabahu, akapanga vizuri Abdullah ibn Abi Sarhi watu wake, sufufan, akapanga safu madhubuti sana, fil marakibi, katika kupambana na hao jamaa waliokuja na vipando hivyo kwa ajili ya mapambano hayo, kuvamiana na msafara huo. Wa amarahum bidhikrillahi wa tilawati alqurani, yeye kubwa akawahimiza akawaamrisha wakithirishe sana kumtaja Allah na kusoma Qurani sana. Hivi ndivyo alivyoagiza wao. Wa kanat rihu marumi walbarbar, upepo ulikuwa kwa Warumi pamoja na Wabarbar. Thumma sakanat arrihu, kisha baadaye upepo ukatulia. Ulikuwa unavuma sana, lakini upande wa Warumi na Wabarbar upepo unavumia huko.
Thumma sakanat rihu, kisha baada upepo ukatulia. Faqala lahum almuslimuna, Waislamu wakawaambia wao sasa, in shi'tum alqital, pepo shatulia, mshatulizana eh? Hakuna la kuyumba yumba. Sasa mkitaka vita ianze, endelee. Thumma anzala Allahu nasrahu ala almuslimina, kisha Allah tabaraka wa taala akateremsha nusura yake kwa Waislamu. Faharaba Konstantinu wa jeshuhu, Konstantino na jeshi lake wakatoka mbio. Wa aqama Abdullah ibn Abi Sarhi bidhati sawari ayaman. Hapo sasa Abdullah ibn Abi Sarhi akasimamisha vita, lakini akatengeneza majahazi ambayo kwa ajili ya kukaa imara na kulinda na kupambana nao jamaa. Ayaman, kwa masiku kadhaa amekaa na majahazi yao tu, wanasubiri tu, wanajua hawa watu si kwa mbinu hizi. Thumma rajaa mansuran mudhaffara, kisha baadaye sasa akarejea hali ya kuwa ni mansura tena mudhaffara, amerejea hali ya kuwa akiwa salama tena ni mwenye ushindi mkubwa sana. Tukio alilofanya mengine ni tausiatul Masjid Nabawi, alifanya kazi ya kueneza, yani kutanua msikiti wa Mtume Salama Uthman ibn Affan. Kisha binau awal ustuli bahari, ndo mtu wa mwanzo ambaye alijenga, aliandaa, akatengeneza mapambano yanayotumia bahari dhidi ya makufari. Ustul bahari, mapambano ya baharini, kutengeneza ya majahazi yalikuwa katika mstari mmoja kwa wingi kwa wavamia maadui. Yeye ndio mtu wa mwanzo kufanya hivyo. Sita, jamu nas ala mushafin wahidin, alifanya kazi ya Uthman ibn Affan kukusanya watu kutumia msahafu mmoja, kwa maana kiraa moja. Maana kiraa zilikuwa nyingi sana, lakini akataka watu waende na kiraa moja tu katika wakati wake, na ndio kiraa ambayo mimi na wewe leo tunaitumia sana leo, Hafs bin Asim. Hii kiraa ndio ambayo alifanya Uthman ibn Affan na ndio imekuwa maarufu duniani. Zipo kiraa nyingine ni sahihi zinatumika, lakini kiraa ambayo Uthman alifanya ndio hii tuko na mimi na wewe, ndio mashafu la rasmi Uthmani. Kazi anasema alifanya nani? Wakallafa arba'a, kuna watu wanne waliopewa jukumu hili. Thalathatu min Quraish, watatu walikuwa ni Makuraishi, wahidan min al-Ansari, mmoja alikuwa ni Ansari. Amma al-Quraishiyuna, amma Makuraishi fahum Abdullah ibn Zubairi, alikuwa Abdullah ibn Zubairi, wa Sa'id ibn al-Asi, wa Abdurrahman ibn al-Harith. Hawa ndio Makuraishi ambao walisimamia kuandika msahafu ambao ulikuwa rasmi wa Uthmani kwa kiraa ile ambayo Uthman aliteua yeye. Amma al-Ansari fa huwa Zaid ibn Thabit, Ansari alikuwa ni Zaid ibn Thabit. Walamma kutibat al-masahifu al-Uthmaniya, ilipoandikwa misahafu imeitwa Uthmania kwa sababu yeye ndio aliagiza kiraa hiyo. Ursilat ila al-biladi al-islamia, misahafu yote ikaenezwa katika miji ya Kiislamu. Lam yaktafi Uthman biirsaliha ila al-amsari wahdaha, hakuridhika tu hakuishia Uthmani ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu kuipeleka misafu hiyo kwenda katika miji tofauti peke yake. Walitakuna almalja au almarajia, ili iwe misafu ndio kimbilio na marejeo. Bal arsala ma kulli mushafin aliman min ulamai alqiraa, kila msahafu alipeleka, si tu kwamba ulienda msahafu kama msahafu, aliteua mwanachuoni msomi mmoja katika wanachuoni wakubwa wanaojua qiraa, kusoma ile Qur'ani, yuallimu almuslimina alqur'ana, akawa anafanya kazi ya kuwasomesha Waislamu Qur'ani wifqa hadha almushaf, kwa mujibu wa msahafu huu, wa ala muqtadahu, na kwa unavyotaka msahafu kwa kiraa ile. Kwa alipeleka mtaalamu maalum ambaye anajua kusomesha kiraa ile, akaenda kusomesha. Faamara Zaida bin Thabit, akamwamrisha Zaid bin Thabit an yuqria bil Madina, yeye asomeshe pale Madina. Wa ba'atha Abdullah ibn Saibi ila Makka, Abdullah ibn Saibi akampeleka Makka. Wal Mughira ibn Shihab ila al-Shami, na Mughira ibn Shihab akamwambia yeye Shamu. Wa Amir ibn Abd al-Qais ila al-Basra, Na Amr ibn Abdul Qais akaenda Basra, wa Aba Abdurrahmani As-Sulami ila al-Kufa, na Abdurrahman ibn Sulami akaenda Kufa. Wataraka indahu fil Madina mushafan sadisa, aliwacha Madina msahafu wa sita. Wa huwa alladhi yusamma bil mushaf al-imam, huo unaitwa musahafu wa imam, ndio aliwacha pale Madina Uthman bin Affan. Haya ndio maisha ya Uthman bin Affan katika wakati wake wa uongozi. Katanua wigo mkubwa sana wa dola ya Kiislamu kwa kiasi kikubwa sana, na yeye ndiye ambaye kafanya wigo mkubwa kukomboa miji katika Afrika. Uthman ibn Affan kapambana na nguvu kubwa ya watu wanaotumia bahari. Yeye ndio mtu wa mwanzo kuanzisha mashambulizi ndani ya bahari, yeye wa mwanzo, yeye kafanya kazi hiyo Uthman ibn Affan. Lakini pia ametanua msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Uthman ibn Affan kafanya kazi hiyo. Yeye pia ndiye ambaye aliyeweka rasmi msahafu kwa matumizi ya Uislamu wote kwa kitu kimoja, na akaandika msahafu huo na waandishi akawateua na akaueneza katika maeneo yote ambayo utawala wa Uislamu umefika, na akachagua kila eneo mwanachuoni kusimamia na kusomesha msahafu huo. Hawa ndio Waislamu wenzetu, na hivi ndivyo walivyofanya wakafika walipofika. Na sisi falinamal kama amilu, tufanye kama walivyofanya wao. Nasilu ila ma wasalu, tutafika walipofika wao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.